Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa majina naitwa John Ngani. Namshukuru Mungu kwa pia kwa neema ambayo amenipa kufika mahali hapa leo. Amen. Shalom, shalom. Ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo alinipa kufika mahali hapa. Nilipata neema ya kufahamu huduma hii kupitia mtandao wa Facebook, na naamini Mungu kwamba ilikuwa ni kusudi lake kupitia sehemu hiyo niweze kufahamu huduma hii ya POG. Na siku ya kwanza ambayo nimefika mahali hapa, kwa kweli nilikutana na Mungu. Kwanza nilianza kufuatilia kwenye Facebook jinsi yule mtumishi alivyokuwa anafanya huduma zake, na kitu ambacho kilikuwa kinanivutia sana ni huduma ya utoaji. Ni kitu ambacho very rare kukiona Tanzania watu wakifanya. Kwa hiyo nikasema ngoja niende, kwa sababu nimeona tunda la Roho. Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, Galatia 5:22. Kwa hiyo nikasema ngoja nione, kwa sababu Yesu alisema mwenyewe mtawafahamu kwa matunda yao. Sasa nimeliona tunda ya Yesu, nikasema hapa hapa ndio sehemu sahihi. Kwa hiyo nimefika mahali hapa na mtumishi wa Mungu aliniombea. Kusema ukweli, sijawahi kula mieleka kama ya hapa. Nilikula mieleka vibaya mno, lakini it was the power of God, na niliandaa moyo wangu kuweza kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, baada ya kupata yale maombi kweli niliondoka mahali hapa mwepesi kama nyoya. Nimerudi nyumbani nilijisikia kitu tofauti kusema ukweli, na nikasema truly hii ni sehemu ambayo nitarudi tena. Kwa hiyo pia nikafuatilia mafundisho na kusoma zile wanaziita brochure, na mimi sio mvivu, unaweza ukanipa hapa, nimefika nyumbani nishamaliza kukisoma. Si delay hicho kitu, kwa sababu shetani naye mjanja sana kukuzuia usisome kile kitabu. Kwa hiyo ninahakikisha nikikipata natumia muda huo kumaliza kabla sijafika siku nyingine. Nimejifunza vitu vingi sana vizuri, hekima anayo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo napenda kushuhudia kwamba nakumbuka mimi nilimchumbia mke wangu 2017, 18. Kwa hiyo baada ya hapo mategemeo ilikuwa ni kwamba baada ya kutoa mahari tunafahamu kwamba inafuata kubariki ndoa kanisani. Kwa hiyo changamoto ilikuwa inatokea sasa kwa Wachaga. Wachaga bwana, mnisamee, lakini kwanza siku ya kutoa mahari yenyewe ilikuwa changamoto. Tulirudishwa kama mara mbili mara tatu, vitu vilitokea vingi sana. Lakini ikafikia tu mpaka nikasema hivi sasa kama wataki ni moyo, aje niwaachie wa moyo wao, lakini kwa hekima za Mungu nilivumilia. Kwa hiyo baada ya hapo vita haikuisha sasa, wamekuja kutusubiria kwenye kubariki ndoa. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu, 2018, 2019 tunapanga, shetani anakuja anapangua, tunapanga hivi, purushani zilikuwa nyingi. Lakini namshukuru Mungu baada ya kuja mahali hapa, baada ya kumuomba Mungu, of course ilikuwa ombi langu, lakini sikuliweka priority. Cha kwanza ni mtu upokee kwanza kiroho ukue. Lakini nikamwambia Mungu kama utavyopendezwa utanibariki. Kwa hiyo nashukuru Mungu baada ya kuja mahali hapa kuombewa na mtumishi, pia sikukata tamaa. Nilikuwa nafuatilia mafundisho na nilikuwa nakuja kuombewa. Mungu amefungua mlango mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 11 tulifanikiwa kubariki ndoa katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona ile mieleka niliyopiga ilikuwa inaashiria vitu vingi. Kwa hiyo sasa hata babu yetu ambaye tunajua yuko sasa hivi mbinguni, yuko na maserafi, anasema deliverance akiwa anafanyiwa mtu lazima awe husband and wife. Ukimfanyia mmoja tatizo linaweza likawepo bado, kwa sababu mwingine naye anatakiwa afunguliwe. Nikaanza kumshawishi mwenzangu kwanza mwanzoni huko kwamba bwana mwenzako nilipiga mieleka, nikamuonyesha, nikamwambia mimi nikiombewaga sipigagi mieleka, lakini hii ni nguvu ya Mungu. Akawa interested na yeye akaja akaombewa, of course wote wawili, ila sasa hivi kanzidi, yaani anamfuatilia Prophet Sanga zaidi yangu mimi. Yeye ndo ananipa ripoti sasa hivi, wakati mimi ndo nimemtambulisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kiroho Both mimi pamoja na yeye, Mungu ametuvusha kwa aina ya kipekee sana. Jambo lingine bila kupoteza muda, nakumbuka kuna kipindi mwaka jana mtumishi alitangaza watu kwenda kuomba mlimani kwake kule Kibaha, na of course nilikuwa natamani sana kwenda mlimani kufanya maombi, na nikafanikiwa kujiunga na yale maombi, na shauku yangu kubwa sana ilikuwa ni nguvu ya kuomba, kwa sababu kuna wakati spiritually nilikuwa so weak kwenye maombi. Sasa nikasema nahitaji kwenda kule mlimani, my faith will be boosted. Nikiguswa najua tu spiritually vitu vitabadilika. Nikasema sitaki kutuongea nitolee unabii, no. Mimi nachotaka Mungu nikienda kule anibadilishe, basi my case is settled. Kwa hiyo nilipofika kule nikadili na ajenda yangu tu kuomba, kwa sababu anakupa advantage, wewe tafuta kichaka, kimti, whatever, huko unaenda utajua wewe na Mungu wako. Na mimi kweli nitumie nafasi hiyo. Kweli nilimuomba Mungu. Kuna wakati ambao walituita kwenda kutuombea kwenye prayer line. Mimi nina huduma, kwa hiyo nikamwambia mtumishi wa Mungu, I have a ministry, pray for me. Akaniombea, afu akanipa prophecy pale pale, akaniambia you are weak in prayers. Kwanza hicho kitu kilianza kwanza kunigusa mpaka kwenye mifupa, kwa sababu mimi ndio ninayejua, sijamsimulia mtu yoyote. Mimi nilipofika pale akagusa sehemu ile ile ambayo mimi nimeleta kule kwenye ule mlima. Kwa kweli of course aliniambia hicho kitu, na kuna kingine nimesahau kidogo, lakini unajua furaha. Kwa baada ya kuniombea, of course nilipiga mieleka tena kwa mara nyingine. Jamani, sio kila mtu anaanguka ni mapepo. Anointing, yani ule upako ukija, jinsi unavyopokea, mwingine akatetemeka, mwingine anaanguka, anyhow. Kwa hiyo mimi ndivyo ilivyokuwa hivyo alivyoniombea, na mimi sijali kwamba unanifahamu whatever. Mimi nimekuja pale namtafuta Mungu wangu, I don't care. Kwa hiyo nilipiga mieleka yangu vizuri, nikapokea, nikaenda zangu.
Then yesterday I had a dream. A certain woman was trying to stop me from coming to the prayer mountain.
God is faithful. God is faithful. I have not spoken to you. Something is coming out. I think that's was hindering you. Yes, sometimes you're struggling to pray.
Very true.
Struggling to pray.
Very true. That happened to me. 3 months I was struggling to pray.
Struggling to pray.
Yes.
Okay, that's good. I restore your spiritual prayer. Your spiritual prayer. Your spiritual prayer. I restore. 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 I restore you. Take restoration now. Take.
Testimony continues.
Kweli nikaendelea pia na maombi. Of course nilivyorudi nyumbani, kweli nilikuwa dhaifu. Mimi naweza nikaomba kuanzia saa 1 mpaka saa 12, masaa 12 without stopping. Lakini ilitokea, sijui attack ilitokea wapi. Siwezi kuomba hata masaa 3. Siwezi kusoma Biblia yangu hata lisali moja, nikagundua there is a problem. Na Biblia inasema chuma hunoa chuma. Na mimi nikajua chuma kinachoweza kunoa Sio mtu mwingine, ni Prophet Sanga. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye maombi kwenye mlima, kusema kweli kwa sababu ya muda najaribu vitu vingine kuvisqueeze. Kabla ya kuja kwenda mlimani, kwenye ndoto walitokea wanawake kunizuia. Yaani nilicheleweshwa kufika mlimani vibaya mno. Kwa hiyo nilijua ni vita. Nilivyoamka nikasema by fire by force nitaenda kule mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vingine nafupisha kwa sababu najaribu kubalance muda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza. Mungu atubariki, tuliweza kubariki ndoa yetu, na pia cha muhimu ambacho namshukuru Mungu, maisha yangu ya kiroho tangu nimekuja kwenye huduma hii yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Na pia nashukuru mke wangu, na msamehe leo kidogo amepatwa na jambo la dharura ya kuweza kufika, lakini naamini next Sunday atakuja naye pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia na yeye kabadilika, alikuwa na hasira, alikuwa ni mtu ambaye anything small analipuka, kwa hiyo ilikuwa changamoto. Namshukuru Mungu kwa sababu alivyokuja yeye mwenyewe akaonana na Evangelist Neema kama sikosei, akazungumza naye, akampa maneno ya hekima. From there nikaanza kuona mabadiliko na anamfuatilia mtumishi wa Mungu. Sasa hivi anafunga, anaomba, yani ni mke ambaye ni ana usikivu kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba baada ya kufika mahali hapa maisha yetu yamebadilishwa pia, sio mimi tu na watoto wangu. Namshukuru Mungu sana. Hayo ndio mambo ya muhimu ambayo namshukuru Mungu, na pia niseme la muhimu sana kiufupi kwa yeyote ambaye unakuja mahali hapa kwenye huduma hii, cha kwanza maisha yako ya kiroho kabla ya yote. Mimi nilichotanguliza nikamwambia Mungu, kwanza maisha yangu ya kiroho, the rest najua utavishughulikia, na kweli Mungu amevishughulikia. Kama unatafuta sehemu ya kukua kiroho, ulijue neno, umjue Yesu, hapa haujakosea. Yes, zipo sehemu nyingine nyingi, wapo ambao watumishi Mungu anawatumia, sio hapa tu, lakini kwa mimi hapa by experience hii ni sehemu sahihi. Na kweli namshukuru Mungu, na pia tumuombee sana baba yetu kwa kazi anayoifanya, kwa kweli sio rahisi, anatuombea na sisi tumuombee kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Mungu awabariki sana.
Tuongeze makofi. Wakina mama tupige vigelegele basi kwa ajili ya ile harusi. Ai! Tunamrudishia Mungu utukufu kwa hilo. Tunakushukuru sana kwa ajili ya ushuhuda wako. Tunaamini kuna kitu ambacho Mungu amefanya ndani yetu kupitia ushuhuda huu. Mungu akubariki sana. Endelea kutunza ushuhuda. Mieleka isiwe ni mwisho, na tukaendelea kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Nimefurahi kwa sababu wewe unaifurahia tu mieleka, huna matatizo na mieleka. Umesema una mind your business, tukujue tusikujue, wewe uko tayari tu. Ukasema ukifika kule your case was settled, ulikuwa unadili na kesi yako tu. Tunazidi kuthibitisha kwamba Mungu yupo mahali hapa kwenye madhabahu hii, kwa sababu anasema shida yake ya kupungua kwenye maombi alikuwa anaijua peke yake, hakuna aliyekuwa anaijua. Alivyoingia kwenye ile line, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akamwambia hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa kama miongoni mwetu yupo ambaye bado ana mashaka mashaka, ninaomba imani yako iongezeke kwa ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kaka John, naomba nikuruhusu uende ukakae. Tuongeze makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.